Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize anaonekana kama vile amepachoka Marekani. Kwa namna moja au nyingine, mtu mzima Konde bwana anaonekana amepachoka kabisa Marekani na anatamani sana kurudi Bongo, yani anatamani sana kurudi Tanzania kwa namna moja au nyingine. Harmonize bwana yuko Marekani sasa hivi takriban mwezi huu na yupo kule kwa ajili ya kufanya show. Hii ni tour ambayo inakwenda kwa jina la Single Boy World Tour. Hii ni tour ambayo imekuja kutokana na mafanikio ya show yake, sorry, kutokana na mafanikio ya nyimbo yake ambayo inakwenda kwa jina la Single Again. So kutokana na mafanikio ya ngoma hiyo, Harmonize ameamua afanye tour ambayo inakwenda kwa jina la Single Boy World Tour. Na katika hii tour ya Harmonize bwana, ni kwamba tumenotice vile vile kwamba anafanya tour hii itamkosti takriban miezi 3, kwa sababu tokea mwezi huu wa tano, wa sita, wa saba anarudi Tanzania mwezi Agasti. Umeona? Kwa hiyo ni kitambo, ni muda mrefu sana huyu jamaa atakuwa yupo nje ya Bongo, nje ya Tanzania. Na huku Bongo bwana, vitu vingi sana vinampita na watu wengi sana wanadai kwamba Harmonize tokea alivyoenda Marekani ni kama vile amepooza. Kwa hiyo kwa kadri anavyozidi kukaa Marekani, tunaona matukio yake yale ya kila siku, zile mbwembwe za everyday zinapungua, which means kwamba inaweza ikaja kumkosti kwenye swala zima la popularity, yani umaarufu, jinsi yeye anavyozungumziwa ndo zidi umaarufu wake unavyozidi kwenda, na vile vile ndo kazi zake zinazidi kwenda. Sasa hii issue ya kuzungumziwa ikipungua, it means kwamba hata umaarufu wake pia unapungua, na mwisho wa siku kazi zake nazo pia zitadorola. Sasa hii ni kutokana na kwamba yuko kwenye tour, watu wanaanza kulalamika huko kwamba Harmonize tokea aende kwenye tour nini anaanza kupoa, lakini na yeye mwenyewe pia nadhani ameshaanza kuchoshwa na kukaa kule Marekani bwana. Bongo kuzuri bwana, kwa wasanii hawa Bongo ni kuzuri. Hawa wasanii ukiwaambia waende wakaishi nje, wanajua kabisa kwamba wanapotea, kwa sababu hakuna mtu atajali tena kuhusu wewe. Wanapenda kuwepo Bongo hapa kwa ajili ya hivi vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni. So Harmonize bwana anapiga show back to back. Konde anapiga show back to back, yani anapiga show tatu ndani ya siku 3, kitu ambacho kiukweli sio poa yani. Yani ni balaa zito, kwa sababu ukiangalia ni kwamba Harmonize bwana anataka aperform miji mitatu ndani ya siku 3, yani show tatu ndani ya siku 3, yani leo, kesho na kesho kutwa apige show chap chap hizi sehemu tatu, alafu aondoke aende zake Australia, then arudi afanye show Canada, apige show UK, alafu arudi Bongo. Umeona bwana? So amezi compromise hizi show, amezisogeza zote karibu, anataka azipige chapchapu, mambo mengine yaendelee. So kupitia ukurasa wake wa Instagram leo ameposti video akiwa yuko airport, na pale airport ameandika kwamba last 3 show before Australia, see you, see you, thank you, thank you America, let's do this Dallas tonight. So anapiga show tatu za mwisho Marekani, anataka aende zake Australia. Umeona? Kwa hiyo anataka azifumue hizi show chap chap, na leo anafanya show Dallas, Texas, and then kuna show nyingine mbili kesho na kesho kutwa, alafu baada ya hapo adondoke Australia. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekizungumza, na pia vile vile ameposti kabisa pale kwamba show leo anafanya Dallas, Texas, Marekani huko, and then kesho anafanya show nyingine. Hii ni ya Dallas of course, kama nilivyokuambia kwamba na posters tayari ameshaziweka pale Single Boy, Harmonize Single Boy Live in Dallas, Rafiki's Memorial Weekend Edition na vitu vingine kama hivyo. Na show ina wadhamini kibao, kwa hiyo which means kwamba hapa atatengeneza hela nzuri tu. Kuna wadhamini wapo hapa, kuna wadhamini wamejitokeza saba. Show ina wadhamini takriban saba, 1 2 3 4 5 6 7. Kuna Chief Wellis, kuna Makana, kuna DJ Scorpion, yani kuna watu kibao wamedhamini hiyo show ambayo itafanyika leo Dallas huko Marekani tarehe 26 Mei, siku ya Ijumaa. Friday, hii ilikuwa ni Friday jana. Okay, and then leo kuna show inafanyika, yani of course time kidogo inakuwa messed up kwa sababu kule Marekani labda sasa hivi ni usiku, huku ni mchana na nini, kwa hiyo lazima tarehe zinatuchanganya changanya. Lakini leo pia anatakiwa kufanya show Busi ambayo itakuwa ni leo, ambayo leo ndo Saturday. Anafanya show Busi huko, ni tarehe 27. Umeona? Sehemu inaitwa hii ni Live in Busi. Hii ni Saturday May 27, Lounge and Avin and Avivas imeandikwa hivyo. So hicho ndio kitu ambacho kime happen, and then kesho tarehe 28 Anafanya show tena sehemu nyingine ambapo hii ndio itakuwa last show kule Marekani, ambayo hiyo ndo Single Boy Tour kwa upande wa huko Marekani. Kesho ndo anamalizia huko mji ni Minneapolis kama sikosei, ndo anatakiwa amalizie huko show, alafu baada ya hapo adondoke moja kwa moja Australia. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Naona Konde Boy na yeye pia Marekani kama kuna mfanya apooze fulani hivi, nadhani atakuwa anatamani sana kurudi Bongo. Ngoja tucheki kwanza ratiba yake pia imekaa vipi kwa ufasaha zaidi. Yani kwa ufasaha zaidi bwana, nataka tuicheki hapa ratiba ya Harmonize the way ilivyo. Tucheki hapa chapchapu ratiba ilivyo ili tuwe na uhakika zaidi, kwa sababu hayo yote tumeyapata kwenye Insta story yake. Lakini kwenye ratiba hapa ukizingatia kwamba leo ni tarehe 27, which means kwamba tarehe 27, of course jana tarehe 26 alikuwa ni Dallas, Texas, Mei 27 ni Busi, alafu Mei 28 ni Des Moines huko Marekani. Alafu hiyo ni kwa mwezi huu hapa Mei. Mwezi Mei hapo utakuwa umeisha, atakuwa na show tena Sydney. Atakuwa na show Sydney ambayo itakuwa ni tarehe 9, alafu atakuwa na show tarehe 11 mwezi Juni sasa hiyo Perth, alafu atakuwa show huko huko hiyo hiyo Juni atakuwa na show Adelaide, and then baada ya hapo ni moja kwa moja mpaka Julai ambapo anaenda kupiga tour Europe, alafu anarudi Afrika August. So hiyo ndo Single Boy World Tour the way inavyo roll. Na sasa hivi ndo hivyo tena, Harmonize anamalizia malizia show tayari ameshapiga jana, it means kwamba leo ana show nyingine na kesho tena Sunday atakuwa na show nyingine, then baada ya hapo moja kwa moja nadhani Mnyamwezi itabidi adondoke moja kwa moja Australia. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amewanotify mashabiki. Kwa hiyo kwa wabongo nadhani Harmonize atawahi kurudi kabla ya Agosti. Unaona, kwa mujibu wa vitu tunavyoviona kuna hiyo possibility kubwa sana ya Konde Boy kurudi Tanzania kabla ya Agosti, kwa sababu kwa mujibu wa ratiba tulivyoisoma tokea anaondoka, ilitakiwa kwamba arudi huku August, yani mwezi wa 8. Lakini kwa mujibu wa ratiba sasa hivi ninavyoona inavyokimbizwa mbio mbio mpela mpela, inaonekana kwamba jamaa anaweza akarudi huku Bongo mapema tu, na watu wengi sana pia wamekuwa wakilalamika ni bora arudi kwa sababu huku bwana Diamond ameanza tena kutrendi upya, tofauti kabisa na hapo zamani. Ni kwamba kipindi Harmonize yupo Tanzania, Diamond alikuwa asikiki sana, yani alikuwa Diamond azungumziwi sana, ni kila siku ni Harmonize ndiye anayezungumzwa. Lakini sasa hivi tokea aondoke, Diamond ana trend vilivyo na Rayvanny vile vile ana trend. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.